يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Bado tungali tunaendelea na mlango fi bayani kathrati turuqil khair, mlango kubainisha wingi wa njia za kheri. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha njia za kheri hizo ziwe nyingi, ili Muislam awe na uwanja mpana wa kufanya amal za kumridhisha Mola wake, na asende akategemea mbele ya Mola wake kwamba atapata udhuru wowote ule baada ya kubainishiwa njia za kheri nyingi afanye. Kama atakuwa hana alilolifanya, basi asimlaumu mtu, na kama atawafikiwa kufanya mema sana, amshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye alimbainishia njia za kheri. Katika mlango huo tulizisoma hadithi mbili, na leo insha Allah tunaondokea kwenye hadithi ya tatu. Athalithu anhu, hadithi ya tatu ni kutokana na sahaba huyo huyo ambaye tumeondoka naye katika hadithi ya pili. Naye sahaba huyo alikuwa ni yule yule Abi Dharr Jundub ibn Junada. Basi athalith, hadithi ya tatu, anhu, kutokana na huyo huyo Abi Dharr Al-Ghifari, qal, amesema Sayyiduna Abu Dharr Al-Ghifari ya kwamba qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia. Uridat alayya a'malu ummati, Mtume amesema zimedhihirishwa wazi wazi amal za umati wangu, nikaziona moja moja kwa namna ya utume. Mwenyezi Mungu amemwonyesha namna anavyotaka yeye. Hasanaha wa sayyi'aha, kuanzia zile nzuri zake na hata mbaya zake zote nimeonyeshwa hizo. Uridat alayya, nimeonyeshwa mimi a'mala ummati, vitendo vya umma wangu, hasanaha wa sayyi'aha, kuanzia nzuri zake na hata mbaya zake. Fawajadtu fi mahasini a'maliha, basi nikakuta katika zilizo nzuri nzuri katika amali za umma wangu, zilizokuwa nzuri kabisa zipendezazo kwa Mwenyezi Mungu, al-adha yumatu ani tariq, nimekuta katika amali zilizokuwa nzuri sana, basi miongoni mwa hizo ni udhia ulioondolewa katikati ya njia, ili kuwarahisishia watu maisha, wapate kupita kwa usalama, wapate kupita kwa wasaa. Basi nikakuta amali hii ni miongoni mwa amali bora sana. Hapo tena Muislamu asende akatoa udhuru mbele ya Mola wake kwamba hana vitendo vyema, anatajiwa vitendo namna kwa namna na ibada.
Asije akadhani mtu ni kuingia msikitini tu kwa kusali, au pale uingiapo mwezi wa Ramadhani akafunga. Ibada kwa Muislamu ni kila alifanyalo katika maisha yake ni ibada, anapata thawabu au anapata madhambi katika matendo yake mwanadamu ya kila siku. Kwa hivyo kule kuwafanyia binadamu wenzio matendo mema, kama kukuta udhia katika njia ukauondoa, mathalan gogo la mnazi limeanguka ukachukua tabu, ama kuliondoa mwenyewe kama unao uwezo, au kutoa pesa ukawapa watu ukawaambia kwamba ondoeni gogo hili, watu watapata tabu kupita hapa. Na kuondosha udhia njiani isije ikafahamika katika maana yake ndogo sana kwamba labda ni vitu kama hivyo, gogo la mnazi, miba, vigae. Kuondosha udhia njiani ni kila lenye kumuudhi binadamu, ni kila lenye kuwaudhi wapitao. Aliposema al-adha, udhia, basi kullu ma yadhuru, ni kila linalodhuru, bilmarra, kwa yule mpitaji, min hajarin, kuanzia jiwe au shauk au mwiba au ghairihi, au mambo mengine mbalimbali yasiokuwa mwiba na jiwe na jingine. Na katika maudhi vile vile ni karo chafu chafu zivujazo maji machafu, maji machafu. Kama watafanya watu hayo, basi watakuwa wanafanya mambo ya Kiislamu, mambo ya mridhishayo Mwenyezi Mungu, pengine wao wenyewe hawana habari kama wanafanya mambo ya kiibada. Basi laiti wafanyaji wa hayo wangelikuwa ni Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu vyema na wakatia nia kwamba yale wayafanyayo ni katika sehemu ya ibada, ingelikuwa ni jambo kubwa sana walifanyalo. Lakini pengine wayafanyayo hayo hawana habari kama ni katika mambo mema yale yamridhishayo Mwenyezi Mungu, basi wanajifanyia yale, pengine imani hawana. Na kama hakuna imani, basi matendo mema yote Mwenyezi Mungu atayalipa duniani tu, akhira hakuna kitu. Na katika jumla ya mambo machafu au maudhi ambayo njiani yanaudhi Waislamu, maana kuondosha uchafu isije ikachukuliwa katika maana ndogo tu. Hapa ni lafdhi hii imekusanya amun, mambo yote yanayoudhi njiani. Na katika yanayoudhi njiani ni binadamu kujifanya mnyama, akawa hawajali wala hawaheshimu binadamu wenziwe, yeye akaamua kwenda kihayawani uchi, akatoka tokako huko akaja katika miji ya watu Waislamu, watu wana heshima zao na adabu zao, wana silka zao, wana mila zao, wana miiko ya dini yao. Akawatembelea mwanamke mzima na kijichupi kiandawea tu. Nini maana yake? Maana yake ni utovu wa adabu, ni kutokuwajali wengine. Sasa yale ni maudhi, na wale ambao wana nafasi ya uwezo, ikiwa ana nguvu mtu ya utawala, maudhi yale aya mara moja ni kuzuia, na akifanya hivyo atakuwa anafanya jambo kubwa la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mtume anasema uridat alayya, imedhihirishwa kwangu mimi nikaona mambo mengi, a'mala ummati, kuhusu amali za umati wangu, hasanaha wa sayyi'aha, kuanzia nzuri zake amali hizo na mbaya zake. Fawajadtu, basi nikakuta, fi mahasini a'maliha, katika zilizo nzuri nzuri katika amali zake, al-adha, ni kila aina ya udhia, yumatu ani tariqi, unaoondoshwa kwenye njia, ili watu wasalimike na kila balaa, wasalimike na balaa la kujikwaa kama mawe yalikaa vibaya, wasalimike na mashimo ya barabara, mashimo ya njia, pengine akianguka pale mtu atavunjika mguu, atakatika kiuno, au itasababisha mashimo yale yatokee maajali mabaya mabaya. Basi watu kama wataka kujua mambo ya kuyafanya yenye faida na wao, basi ni kuondosha kila la maudhi kwenye njia. Na katika jumla ya maudhi bwana ni kuudhiwa Muislamu au kuudhiwa binadamu yoyote yule katika jambo ambalo litamfanya Aone haya, aone aibu, uso wake hawezi kabisa kumtazama mwenziwe. Maana mwanamke atakapokwenda uchi njiani anakuwa amewatukana wanawake wote, kwa sababu ile ramani ya mwili wa mwanamke aliyokwenda uchi ndiyo ramani ambayo wanayo wanawake wengine katika miili yao. Sasa yeye kama atauonyesha hadharani, ina maana wanawake wote wamekaa uchi. Na mwanamume naye kama atakwenda uchi njiani, basi ile ramani ya mwili wake alionayo ndiyo ramani ambayo wanayo wanaume wote. Yeye kama atakashifu uchi wake, ina maana kwamba wanaume wote pale ndio wamewekwa waziwazi. Ndiyo maana katika watu wenye heshima na taadhima na malezi mema kwa watoto wao, hata kitoto kichanga ndani ya nyumba kiachiwi kukaa utupu utupu, kinavishwa angalau japokuwa vijiguo vya kitotototo, haachiwi kabisa kaa uchi uchi, kwa sababu kile alichonacho katika maungo yake ni ndicho alichonacho baba yake na mama yake. Akitokea mtu pale akiona vile, ina maana wamekashifiwa baba na mama pale. Hizo ni amali mtume wetu tunaompenda, na katika kuonyesha mapenzi yetu, labda wengine tunaona kule kumpenda kwenyewe tumfanyie birthday kila mwaka ya kumsomea mashairi yaliyotungwa na Jaafar al-Barzanji. Basi kama watu watakumpenda mtume kweli kweli, hasa mtume ameonyeshwa amali nzuri na mbaya, na katika nzuri ni kuondosha maudhi njiani. Basi kuondosha maudhi ni uwanja mpana, na katika maudhi ni hayo. Ndiyo maana katika hadithi tulizoziacha nyuma, baadhi yake tulikutana na hadithi ambayo mtume aliwakataza Waislamu kukaa katikati ya majia. Majiani mna mambo mengi. Wakasema maswahaba kwamba sisi hatuna budi, mle ndo mahala mwetu tokea zamani, tunakutana, tunabadilisha na mawazo, tunazungumza, tunapunga upepo na hivi na hivi. Basi mtume akawapa sharti, ikiwa hamna budi lazima mkae mahala humo, basi mtoe haki ya njia. Njia ina haki zake, na katika haki za njia ni kurejesha salamu kama mtatolewa na watu, isikawa mmezama katika mazungumzo yenu, hata wanakotolea salamu kama hamwajali, nyie mmo katika mazungumzo yenu ya kusema watu. Na vile vile katika mambo yaliyokuwa ni haki ya njia ni kuondosha maudhi hapo njiani. Maudhi ni kama huko kupita watu uchi, lazima mchukue hatua ya kwamba yale mambo yasifanyike majiani. Na vile vile ni kuinamisha jicho la mtu yule ambaye kakaa njiani, kama ndo hana budi lazima akae njiani, ahakikishe kwamba jicho lake linainama pindipo atakapoyaona hayo mambo yanayopita mabaya mabaya, pengine ni wake za watu au pengine machafu machafu, basi ainamishe macho yake angalau, kama ndo hawezi kukemea, hawezi kuzuia, basi itakuwa itampata kazi kubwa kila mara yeye kwamba uso wake uiname, asiangalie mambo yale. Na aliposema yumatu, ni kila maudhi ambayo huondolewa. Tamko la yumatu bimaana yunaha wa yubadu, linaondoshwa na kando, na si kuwekwa kando tu, bali linawekwa mbali kabisa na macho ya watu maudhi yale, ikiwa jiwe, ikiwa mwiba, ikiwa kigae, au ikiwa ni mambo ambayo wanavunjiwa heshima watu, basi atakiwa yaondoshwe yale yawe mbali kabisa. Mtume akaendelea katika hadithi hiyo, wa wajadtu fi masawi a'maliha, na nikakuta katika yaliyo mabaya sana katika hayo matendo ya umma wangu nilipoonyeshwa, basi nimeonyeshwa annukhaa, ni kohozi, takunu fil masjid, ambalo mtu kaliwacha msikitini ikiwa amelitoa yeye au mwingine, la tudfanu, kohozi hilo ikawa halikufukiwa. Nimekuta hayo ni katika matendo mabaya mno katika amali za umati wangu. Nzuri yake ni kuondosha kila aina ya maudhi njiani, na mbaya mno ni kukuta kohozi limo ndani ya msikiti. Nyumba ya Mwenyezi Mungu imeitwa masjid, ni pahala pa kuweka watu vipaji vyao vya uso kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani kusujudu.
Sasa katika majumba hayo ikiwa utapatikana uchafu kuanzia kohozi, tena utaendelea uchafu hapo wa kila aina. La tudfanu, na kohozi hilo ikawa halikufukiwa. Aliposema an-nukhaa, yani kohozi, neno nukhaa inakuwa maana yake ni albuzqatu allati, ni aina ya mate ambayo takhruju min asli lfami, yanatoka kwenye mwanzo wa kinywa, mimma yali nukhaa, katika sehemu inayofuatia koo. Wanukhama, na ikija kwa mim badala ya nukhaa, ikitamkwa kwa nukhama, nukhama albuzqatu ni katika namna ya mate vile vile, allati takhruju min aqsa alhalq, ambayo anatoka umbali na koo, mimma yali sadri, kwa kuteremkia kifuani, yani hapo ni kohozi sana. Ama hii nukhaa inakuwa ni mate. Basi hata mate akionekana msikitini, Mtume kasema ni amali mbaya sana nilionyesha mate wangu, kama yatapatikana mate msikitini hayakufukiwa au hayakusafishwa katika ile sehemu ambayo haifukiliki, maana huo hakuna tiftifu la mchanga, ni saruji, ni mazulia yametandikwa, basi ni kuondoshwa. Hii ndiyo hadhi ya msikiti ambayo Mtume ameipa kwa umma huu. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim. Na katika faida tunayopata kwenye hadithi hii ni kwamba faida ya mwanzo, hadithi inajulisha kathratu wujuhi a'mali lkhairi, wingi wa sura za amali za khairi, ili Muislamu akiwa na kufanya hili afanye hili. Pengine atadai kwamba mimi sina uwezo wa mali, wenzangu wanatoa masadaka, wanatoa mazaka, wanakwenda kuhiji, mimi kama Mwenyezi Mungu angenipa na mimi ningefanya hivi na hivi. La, ya kuyafanya ya kinyonge nyonge, ya kimaskini maskini yapo vile chungu mzima. Yote ni katika mambo mema, na pengine utamshinda huyo mwenye mali, utamshinda kwa kupata thawabu, pengine wewe utapata nyingi zaidi. Kwani min jumlatiha, katika mkusanyiko wake mambo haya ya kheri, ma yadhunnuhu nnasu la sha'na lahu, watu wengi wanadhani kwamba hamna jambo lenye maana katika hayo. Ni katika mambo ukiyaona utayaona yamedharaulika kikawaida. Mate ndo nini? Mate msikitini kuondosha ndio kitu gani? Ni katika mambo ambayo yamedharaulika, na mtu huenda akajiona yuko dhalili sana kwamba yeye aondoshe mate msikitini. Tumezifanya hizi nyumba kama za kawaida tu, bado hatujazijua haki yake nini nyumba hizi. Tungelikuwa tunajua nini haki ya msikiti, nini wajibu wa msikiti, wallahi tusingethubutu kufanya karamu msikitini tukatia mabiriani tukajipanga tukala huko, kisha tukamwaga michuzi na masalo na miba na ghasia na nini. Tahamaki wanaoingia kuja kuswali wanakuja kusikia harufu za vyakula zinawapigilia katika pua zao. Tena imekuwa katika sijida mtu kushuihana, kwenye kiamu mtu kushuihana. Laiti watu wangekuwa wanajua nini maana ya msikiti. Na vile vile msikiti kama ungekuwa unajulikana hadhi yake, wasingepiga watu matarumbeta na mazumari na wadufu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu ya ibada, wasingefanya hivyo. Lakini hii yote ni kwamba haya mambo mengi yanaonekana si lolote si chochote, pepesi sana. Mtu anajali maibada makubwa makubwa, kumbe anafeli katika mambo madogo madogo, na huzifanya ibada kubwa kubwa zikawa hazina maana kwa kudharau haya mambo madogo madogo. Kikawaida, ma yadhunnuhu nnasu la sha'na lahu, haya ni mambo ambayo watu wanayadhania hayana faida nyingi. Ka imatatil adha, kama kuondosha maudhi, ani tariqi, kwenye njia, wanukhaa, na mate, min almasjidi, kuyatoa mtu msikitini, au kakuta mtu uchafu wa aina yoyote msikitini, Muislamu anakuwa radhi bukheri kabisa, hana habari. Kaingia kwenye msikiti, anakuta msikiti mchafu umetanda mabuibui. Pengine yeye mwenyewe hapo alipo ndiye mwenye wadhifa wa msikiti, aidha atakuwa ni muadhin au atakuwa ni imamu hasa, au anaswali kila siku msikiti ule na ameridhika. Anaingia kwa nyumba ya ibada, anakuta nyumba haitazamiki, mbovu, inavuja, vile vinyangarika vya kusujudia imekuwa havifai mtu hata kumtandikia mnyama wake, pengine kama anaye nyumbani anamfuga na anampenda. Basi Waislamu wamekuwa radhi kwamba nyumba za ibada si lolote si chochote, lakini kwake mtu nenda tizama ukumbi wake namna alivyofanya. Tena usije ukaingia chumbani ndio kabisa. Ukumbi wake namna alivyofanya, hakubali kabisa kula ovyo ovyo, isipokuwa kaweka pahala maalum pa kulia na meza maalum, kapanga mambo ya kulia pahala pake, mambo ya kuzungumzia pahala pake, mambo ya kulala pahala pake, chumba cha wageni pahala pake, pa kukogea pahala pake. Lakini katika nyumba za Mwenyezi Mungu ni jambo la kawaida tu, na Waislamu na imani zao kubwa walizonazo wataingia nawe basi wamekuwa tanda kabisa, wameridhika msikiti vile ndivyo ulivyo, wanaingia wakitoka maisha, nyumba ya Mwenyezi Mungu imekuwa haina maana pesa mbili. Hapo ndiyo panaonekana wazi wazi kima cha imani na mapenzi ya dini kwa waumini wenyewe, wanajichuja pale. Ukitaka kujua imani ya watu katika dini ni yale mambo ya kumwadhimisha Mwenyezi Mungu namna yanavyochukuliwa uzito wake. Ukiwaona watu wanayachukulia mambo ya Mwenyezi Mungu ya kumwadhimisha, lolote lile ambalo hili Mwenyezi Mungu ameliweka la kumwadhimisha yeye, kwa mfano nyumba ya kuabudiwa yeye, ameweka Mwenyezi Mungu amri katika nyumba hizi, amesema kumwambia Ibrahim na mwanawe Ismail, waahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitiya litaifina, na tukamwahidi Ibrahim na mwanawe Ismaili ya kwamba wawili nyinyi, mtu na mwanawe, safisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaokuja kutufu kuzunguka hapa, wasikute lolote baya la kuwakera la kuwaudhi. Antahira baitia litaifina walakifina, na wale wanaokuja kukaa itikafu katika nyumba yangu, maanake wamekuwa wanakaa na mimi. Wanapokaa watu itikafu msikitini, wamekaa na Mwenyezi Mungu. Sasa itakuwaje watu waje wakae katika nyumba yangu, wamekaa na mimi, nyumba yangu imeelekea kuwa ina aina mzoga chafu, mabuibui yametanda mbaya kabisa kabisa. Kuna baadhi ya misikiti shamba ukenda unaweza kupambana na nyoka kwenye mihrabu kabisa, hakuna mtu anaojali haki ya msikiti. Unaweza ghafla kupambana na nyoka katika mihrabu au mavi ya mbwa, mbwa kapita ndani kanya mle, hakuna ulinzi wowote, hakuna mtu anaojali jambo la ibada ya Mola wake. Na nyumba ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana. Nyumba ya Mwenyezi Mungu, ukishaujenga msikiti ukauita huu ni msikiti, basi umefanya jambo kubwa sana. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na misikiti hiyo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu pamoja na Mwenyezi Mungu mwingine yote. Antahira baitiya litaifina walakifina warukai sujud fi buyutin, hayo ni majumba adhina Allahu, ameamrisha Mwenyezi Mungu anturfaa, yatukuzwe, yapewe heshima kubwa, wayudhkara fiha ismuhu, na liwe linatajwa ndani yake jina lake Mwenyezi Mungu, bilghudwi wal asal, asubuhi na jioni, kila wakati wanaoingia wakute nyumba za Mwenyezi Mungu zinawaridhisha. Ikiwezekana kama kuna manukato ya mafukizo ya udi na ghasia, basi watu wakiingia wapate ile burudani hasa inayotakiwa ndani ya msikiti, nyoyo zao ziwe imepoa baridi. Kama amepata maudhi mtu nyumbani kwake, kama kapata maudhi njiani, basi akiingia nyumbani kwa Mwenyezi Mungu akute kwamba sasa kasahau maudhi yote yale, baridi kabisa, anapata khushui, akirukuu, akisujudu, anajua kwamba sasa nimefika pahala pengine kabisa. Iwe hapendi kutoka na anaingia mapema, basi wakati kutoka na majonzi, anatoka pahala bora, pahala patukufu. Na Mtume anasema katika maeneo matukufu katika ardhi yote, khairu buqatin min buqa'i al-ardh, katika maeneo, katika mabonde matakatifu katika ardhi yote hii, almasajidi ni misikitini. Bwana, ukikaa msikitini umekaa pahala bora, na kama atateremka malaika wa mauti akuchukue hapa msikitini, basi inatarajiwa kwamba umepata husnul khatima, uzuri wa mwisho.
Inatarajiwa kwamba moja kwa moja ila aljanna, na kwamba mtu atafufuliwa peponi siku ya Kiyama pale pahala alipofia na kwenye kitendo alichofia nacho. Basi mtu kama atachukuliwa hapa nyumba hii, min alfaizina. Tayib, basi katika faida tunazopata kwenye hadithi hii ni kwamba kasratu wujuhi a'mali alkhair, hadithi inatukunjulia wingi wa amali za khairi. Idh min jumlatiha, kwani katika mkusanyiko wake amali hizo, ma yadhunnuhu nnasu la sha'na lahu, watu wengi wanadhania kwamba hazina utukufu wowote. Kaimatati ladha ani tariq, kama huko kuondosha maudhi njiani, wanukhaa, na mate, min almasjidi, kwenye msikiti, au kila aina ya uchafu. Ingawa Mtume kataja mate kitu kidogo, lakini kuna misikiti na kila aina ya uchafu. Faida ya pili inayopatikana katika msikiti, katika hadithi hii, alhafu ala fi'li ma yanfa'u annas. Muislamu wa kweli anatakiwa ajihimize kuyatenda mambo yatakayopatia watu faida. Ni ibada kubwa zaidi vile vile. Si kusali tu, si kufunga tu. Uwanja wa ibada ni uwanja mkubwa sana. Hadithi hii inamfahamisha Muislamu awe na pupa, awe na hima ya kujihimiza nafsi yake na kuwahimiza wengine kuwatendea watu mambo yenye manufaa na wao katika maisha yao, katika ibada yao, alimradi kuwafanyia watu jambo la maslahi ni katika matendo mema, ni katika jambo ambalo humpatia mtu thawabu nyingi sana mbele ya Mola wake. Wayatlub lahum masliha, na ajaribu kuwasogezea watu hao kila aina ya maslahi. Akikuta pahala papitiki anapatengeneza, njia mbaya mbaya anafanya, ni katika jambo la Uislamu hilo. Huu ni wito watakiwa watu waelewe nini maana ya Uislamu. Uislamu maana yake ni kujisalimisha, kujitia kwenye amani ya Mwenyezi Mungu. Na utajitia kwenye amani ya Mwenyezi Mungu vipi? Katika jumla ya kujitia kwenye amani ya Mwenyezi Mungu ili mtu asalimike na balaa ni kuwatendea binadamu wenziwe mema. Huenda watu wakawa wanayafanya haya, pengine wanadhania kwamba ni siasa, ni sera za kisiasa ndizo zilizobuni mambo yale. Bwana, huo ni Uislamu. Na kama mngekuwa mnafanya kwa nia ya kwamba mumridhishe Mwenyezi Mungu, mngejikuta mnaongokewa na kila jambo lenu lilokutabisheni. Lakini pengine haya mtu kama atayafanya, atayafanya kwa ajili ya mshahara anaopata labda, kwa sababu mwisho wa mwezi atakinga kitu, basi kwa atajitahidi hendi kwamba nia yake kwamba namtengenezea binadamu jambo la maslahi na yeye. Katika Uislamu kumtengenezea mwenzako jambo la maslahi ni katika jambo kubwa sana hili. Walbu'du an kulli ma yadhurru bihim, na kinyume chake ni kujitenga mbali na kila jambo ambalo litawadhuru watu. Hapa ndo mtu anakuwa katengenea barabara ibada zake za kuswali hizi, hapa ndipo itapokuwa zimefika pahala pake zinakubaliwa, kwa sababu inna salata tanha, swala ya kweli inaswaliwa lazima iwe inakataza anil fahshai, machafu ya zinaa, wal munkari, na maovu mbalimbali yakiwemo maudhi kwa watu, ikiwa barabarani au mahala mwinginemo. Yakipatikana hayo, basi hizi ibada itakuwa zimefika pahala barabara. Lakini mtu kama atasujudu na kurukuu halafu watu hawasalimiki na maudhi yake, basi ibada zile zina mushkili mkubwa kukubalika, na Uislamu wake mtu utakuwa umepungua sana. Mtume anasema almuslim, Muislamu wa kweli, man salima almuslimuna, ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wengine, min lisanihi wa yadihi, ulimi wake watu hawataabishi, mkono wake hawataabishi. Kama Muislamu yuko hivyo, basi ajipongeze, na hapo ndipo akamate barabara. Lakini akijikuta kwamba watu taabani na ulimi wake, watu taabani na mkono wake, watu taabani na vitendo vyake, basi ajue kwamba ibada zake vile vile hazina mategemeo. Uislamu umekuwa kidogo na kasoro. Wayusabibu lahum mufsida, na vile vile ajitenge na kila jambo ambalo litasababisha kuwasababishia wengine ufisadi, maharibiko. Muislamu anatakiwa ajitenge. Hii hadithi ndivyo inavyotupatia faida. Jambo la tatu, wujubu ihtirami almasajid. Hadithi imeweka wajibu, si jambo ambalo ukipenda, si jambo ambalo ukipenda utafanya, ukupenda basi.
Wengine wapo. Ni lazim kwa kila mu'min atukuze nyumba ya Mwenyezi Mungu iitwayo msikiti. Hii ni wajibu. Hii ni wajibu, na tufahamu vizuri Waislamu, tusije tukalaumiana pale tunapoweka mikakati kwamba ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu sisi huwa hatukubali kabisa kuleta mtu chakula cha karama kalisha watu humu, abadan. Na msimamo huo watu waufahamu kwamba tumeusimamisha kwa dalili nzito. Wao ndio nini kipya kinyemi, imekuwa balaa kubwa tena sasa. Hatuna nafasi ya kufanya mambo yetu msikitini mle. La, nafasi mnao. Lolote lililokuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu lilete, hatulikatai. Na tutashangilia sana kuwa itafanyiwa humu. Ndio maana utaona watoto wa Kiislamu wanasomeshwa humo kike kwa kiume. Walimu wamekuwa kidogo, wanafunzi wametuzidi. Na baadhi ya wakati hugharamia wenyewe sisi vitabu vya kuandikia, madaftari na kalamu na kila kitu, hugharimia wenyewe sisi humu. Na sisi tunajitolea, tunajivolunteer, tunafanya madarasa haya, na kila wakati huwa ninawaomba Waislamu, michango inaendelea ni kwa ajili ya kuwapatia sabuni vile vile wale walimu wanaosomesha watoto wetu humu na walinzi wa msikiti. Hii ni katika jumla ya kuhifadhi msikiti iwe ni pahala pa kuimarishwa dini. Yote haya yanafanywa humu. Kuna pahala pa kukoshea maiti, kila kitu kinafanywa humu cha haki, cha sheria, hatukikatai. Lakini mambo yaliyokuwa nje ya dini, mahikma, maulidi, karamu kuja kuliwa humu, hayo ni mambo ambayo tumeyawekea mikakati yakafanyiwe pengine. Na zoezi limeshafanyika kwa hapa, kwa hakika wameshawahi watu kufanya harusi ama khutba haina mushkili, pahala pake hapa msikitini ndani. Khutba ya harusi, naam, ni dini ile, na yatolewe mawaidha mu dini ile, lakini makulaji watu wakalie pahala pengine. Zoezi lilifanyika, palitandikwa turubali hapa nje kwenye nafasi ya kuwekea motokari, bukheri kabisa, usiku watu upepo unawapiga, wakaliwa vyakula hapo hapo, hakuna matatizo. Na zoezi jingine, watu walipandishwa juu kabisa varanda huko, waende wakalie huko juu, hakukuwa na mushkeli wowote, watu wamekula bukheri, lakini khutba wamefanyia hapa ndani, hatukatai bwana. Lakini vitu kama hivi sisi tukivisoma vinatubana, hututia kabari kwenye mashingo, tukajiona hatutoki. Sasa katika ile kujitaka kujipapatua papatua, ndio inabidi tuweke mikakati kama hiyo katika misikiti, nyumba za Mwenyezi Mungu. Hadithi hii katika faida zake, wujubu ihtirami almasajid, inaweka wajibu, inaweka lazima ya kutukuza misikiti bwana, walmuhafadhati ala adabiha, na kuhifadhi adabu zake. Humu mna adabu zake humu. Wa adami fi'li ma la yaliqu biha, na kukosekana kabisa kufanywa vitendo ambavyo havistahiki humu msikitini. Fiha kalbauli, kama mtu kuja akashikwa na haja, pengine kwa mfano msikiti wa Mtume ulikuwa kutandikwa kitu, basi mtu pengine ataona akashikwa na haja, anaona kama nyumba ya kawaida hivi, tiftifu la mchanga, afanye haja ndogo msikitini, ende pahala baidi na vyoo vimetupiliwa mbali kabisa nyuma huko, ende mtu akatabawali huko siri kabisa, faragha huko. Walbusaki, na kujitemea mate ovyo, anakaa na kopo lake mtu msikitini, po po po, ya nini? Sio nyumba ya mambo hayo. Au kashikwa na mate mtu asema dirishani tu pale anarembea nje, mate yale yameruka vyema, hayakuruka yamening'inia mle, uchafu mtupu. Kwani kuna taabu gani? Jasho hatoki mtu, sikwenda mara moja mferejini ukateme uzuri, usikutue uzuri, uje zako hapa bukheri. Walbusaqi, na kutema mate, walmakhati, na makohozi, wa ikhraji rih, na hata kutoa upepo ovyo ovyo. Ukiona pumzi zimekaa vibaya tumboni, toka nje, nenda huko baridi, ukafanya kutoa upepo huko, hapa hapafai. Anazungumza kwenye Nuzha Almuttaqina, sherhi hii ya Riyadhus Salihina, maulama wanazungumza hivyo, na ni sherhi ambayo hakuifanya mtu mmoja, ilimefanya lujna, wamekaa mashekhe maalum, wametoa sherhi ya hii Riyadhus Salihina. Hii ni Nuzhatul Muttaqina, hii wanafasiri hivyo katika faida za hadithi hii. Wa ikhraji rih, na kutoa upepo msikitini, wa ghairi dhalika, na mengine mengine mengi.
Eti nyumba ya ibada ijulikane bwana. Ukishajenga msikiti, ukishauita huu ni msikiti, sheti ufahamu na miko ya msikiti. Usije ukajiona msikiti wako ukadhania utakuwa na power ya kufanya ulitakalo mle, utakuja juta mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Madhali huu ni msikiti, hata kama msikiti ule utakuwa ndani ya nyumba yako, umeweka eneo huu msikiti wetu ndani ya nyumba huu, basi humo usije ukafanya jambo jingine ila msikiti ni mambo ya Mwenyezi Mungu peke yake. Wastihbabi ikhraj al-awsakh minha, na pendekezo la kusafisha msikiti kwa kutoa takataka zote ndani yake. Kila wakati watu wakiingia msikitini wakute nyumba ya Mwenyezi Mungu inawapendeza, inawavutia, hawapati maudhi, hawapati fujo. Wakiswali wanapata burudiko ndani ya moyo kwamba tumeingia sasa pahala patukufu sana. Ingelikuwa Waislamu wametukuza zaidi nyumba za Mwenyezi Mungu kuliko nyumba zao, ingeonyesha kwamba wana kima kikubwa cha imani. Potelea mbali mtu kwake na akaishi hali duni, hahe hohe, potelea mbali kama uwezo hana, lakini pale anapotoka mguu mosi mguu pili, anakwenda kwenye heshima yake, maana dini yake mtu ndio heshima yake, ndio utu wake. Akiingia katika nyumba ya ibada, watu wajue kwamba hawa watu hawa bwana katika ibada yake kimchezo. Tusishinde Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu bwana, katika majumba ya ibada ukienda utajua kwamba hawa watu hawa laitani kama wangelikuwa kwenye itikadi sahihi ingelikuwa mambo. Na watu wengi wenye mila mbalimbali, nyumba ya ibada inakuwa mbali na nyumba ya kulia inakuwa mbali. Nyumba ya ibada hawafanyi cafeteria watu wakatia vyakula mle, pahala pa kulia watu wengi wanafanya mbali kabisa. Lakini Waislamu katika pahala walipo padharau sana ni nyumba za Mwenyezi Mungu, wamedharau bila kiasi. Manake Arabia, hadithi ya nne katika jumla ya hadithi zenye kutaja njia nyingi za mambo ya kheri. Anhu, ni kutokana na huyo huyo Aba Dharr al-Ghifari, Jundab ibn Junada, anna nasan, anasema hakika ya watu, rijalan min ashabi nabii, na maana nasan ni watu katika masahaba wake Mtume. Kila inasemekana minhum, miongoni mwao Abu Dharr al-Ghifari mwenye kusimulia hadithi hii alikuwemo kwenye grupu hiyo, wa Ammar ibn Yasir, na pia bwana Ammar ibn Yasir katika wale wa mwanzo wa mwanzo kuadhibiwa kwa ajili ya Uislamu, radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na wengine pamoja. Watu hawa qalu, walisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu duthuri, bwana sisi tuna masikitiko yetu ya Rasulullah. Dhahaba ahlu duthuri, waliposema dhahaba ahlu duthuri, kalima ya dhahaba si kwa maana wamekwenda, hapa ina maana nyingine. Dhahaba bimaana hazal aghniyau, wamejikusanyia matajiri, athawaba kullahu, thawabu zote wamechukua wao, wakhtasu bihi, na imekuwa kama wamejihusishia wao peke yao thawabu nyingi matajiri. Kwa nini? Yusalluna kama nusalli, matajiri wanaswali kama tunavyoswali sisi maskini za Mungu. Wayasumuna kama nasumu, na wanafunga pia kama tunavyofunga sisi vile vile. Halafu jambo moja, wayatasaddaquna, wanatoa sadaka bifuduli amwalihim, kwa ziada iliyokuwa nyingi mno ya mali zao. Sisi hatuna, hapa ametupita ya Rasulullah, sisi tunaona wivu, tunaumia sana. Sasa sisi tuko upande gani? Sisi tunajiona kwamba hatuwezi kushindana nao, na Qur'ani imetuambia fastabiqul khairati, shindaneni katika mema. Watu wametupita katika mali, hatuwapati sisi. Wanasema kumwambia Mtume, wayatasaddaquna, na matajiri wanatoa sadaka bifuduli amwalihim, kwa ziada nyingi mno ya mali zao, ambapo sisi hatuna. Tamko la fudul jamu fadlin, ni Plural au wingi wa tamko la fadl, wa huwa zaidu ala alhaja, nayo maana yake ni kitu kilichozidi kwenye haja. Wanakusudia kwamba wanatoa sadaka katika mali yao iliyowazidi. Haja zao za lazima wanazimiliki vizuri, halafu mali iko chungu nzima imekaa bure, basi wanafanya mambo mengi hawa. Wananunua silaha kwa ajili ya kupigania makafiri jihadi, wanajenga misikiti, wanafanya mambo mema, wanapeleka vitabu, wanafanya mambo mengi. Sisi hatuwezi kufanya hayo. Wanasikitika masahaba, zama namna gani watu walikuwa wana uchungu kupitwa na watu katika mambo ya kheri. Wanamshtakia Mtume, wanasema wayasadaquna bifudhuli amwalihim. Qala, hapo Mtume akawajibu, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi, je, kwani na nyinyi, kwani Mwenyezi Mungu amekuacheni hivi hivi bwana? Hajakujalieni Mwenyezi Mungu mambo ya kuyafanya na nyinyi mnakuwa kama mnatoa sadaka sawa sawa na wao? Basi nitakwambieni, inna bikulli tasbihatin sadaqa. Mnyonge wa Mungu naye pia ajielewe, kila tasbihi atakayoitoa basi kwa kuwa Mwenyezi Mungu anamjua hana kitu, basi anakuwa ametoa sadaka naye vile vile. Hadithi za nyuma tumeona kwamba anaamka asubuhi mtu kila kiungo chake kimewajibika kitoe sadaka, basi anapotamka mtu subhanallah, amefanya jambo kubwa sana na inakuwa ametoa sadaka naye vile vile. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila tamko la Allahu akbar ni sadaka vile vile. Wa kullu tahmidatin, na kila tamko la alhamdulillah sadaqa, pia ni sadaka vile vile. Wa kullu tahlilatin, na kila tamko la la ilaha illa Allah sadaka vile vile. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na jambo la kuamrisha watu wema ni sadaka vile vile. Utashindwa mote vile vile, maskini ya Mungu na wewe. Hata kuamrisha watu wafanye mema pia huwezi tena, kuanzia nyumbani kwako ndani, ndiyo pesa huna, mali huna, huyawezi unayofanya matajiri, basi kuamrisha wema pia huwezi. Wa nahyun anil munkari sadaqa, na kukataza uovu vile vile sadaka. Wa fi bud'i au wa fi bad'i, inasoma kwa fatha na dhamma. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kwenda kwa matamanio mmoja wenu anapomwendea ahali wake, basi pia amefanya sadaka. Iko tena zaidi kuliko hapo. Wakati watu wengine duniani wakenda katika matamanio, kwa kuwa si ndoa inayotambulikana Kiislamu, wanapata dhambi za kutetemesha arshi ya Mwenyezi Mungu. Lakini wengine kwa sababu tu wamepita kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, tendo lile lile linalofanya wengine kughadhibika na Mwenyezi Mungu, wengine wanapata thawabu zilizokuwa semeki. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kumwendea mmoja wenu ahali yake kwa matamanio ni sadaka vile vile. Aliposema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, neno bud'u ni fumbo ambalo takriban kwenye Qur'ani nzima na katika hadithi za Mtume kitendo hicho cha ndoa huwa hakitajwi waziwazi, huwa kinatajwa kwa maneno ya ustaarabu, maneno ya heshima kubwa sana. Si mambo hayo ya kuzungumziana watu hivi biayana, kwa sababu ni katika tendo ambalo Mwenyezi Mungu amelistiri. Kama alivyostiri maungo yao, kuna sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana, basi hata kutaja mambo yaliyohusika na mambo yale ya viungo vile, basi Mwenyezi Mungu ameyataja kwa kuyazunguka. Kuna baadhi ya wakati kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anasema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni konde zenu, wake zenu ni mashamba yenu. Si shamba hasa la kupiga jembe, bali hapo umetumika tamko la kuwazima shamba. Maana yake kwamba mtu shambani anatarajia mazao na kwa mkewe anatarajia matunda, nao ni watoto. Fa'atu harthakum, basi yaendeeni mashamba yenu, anna shi'tum, kwa style namna mpendayo, wakati mpendao. Madhali mnakwenda pale pahala ambapo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni, basi hamna lawama. Na madhali ndoa imethibiti Kiislamu, hamna lawama. Mwenyezi Mungu anatumia tamko la harthun, konde. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao mabibi ni nguo kwenu nyinyi na nyinyi ni nguo kwao wao. Anatumia Mwenyezi Mungu tamko la nguo, hakutamka waziwazi kwamba hivi hivi hivi. Na Bwana Mtume hapa anatumia tamko la bud'i, wa fi bud'i ahadikum. Tamko la bud'i kwa hakika maana yake jima'un, ni tendo la ngono, ni tendo la kuingilia. Wa huwa muasharatu rajuli zawjati, na ni kitendo cha kushirikiana mtu na mkewe katika jambo la kupata uzazi. Basi wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika kuweka mmoja wenu matamanio yake kwa mkewe ni sadaka. Kama ambavyo atapata dhambi kama atayaweka matamanio hayo kwa mwingine aliyekuwa si mkewe, basi kinyume chake ni kwamba atapata thawabu ikiwa ataweka kwa mkewe. Qalu, aliposema hivyo Bwana Mtume, masahaba wakauliza wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayati ahaduna shahwatahu, hivyo atayaendea mmoja wetu matamanio yake, shahwatahu yani ladhatahu, matamu yake anayoyapenda, wama tashtaku ilaihi nafsuhu, na mambo ambayo nafsi yake inayatamani, halafu iwe katika kuendea hayo, wayakunu lahu fiha ajrun, iwe anapata malipo. Hivyo mtu atayaendea matamanio yake, ndani yake mna malipo humo. Qala, Mtume akajibu bila ya kutumia naam, akajibu kwa jawabu ya kufidisha maana kubwa zaidi kuliko naam. Maana angejibu ndiyo, ingelikuwa jawabu fupi sana hiyo, ndiyo, ikawa basi imekwisha. Lakini Mtume alijibu kwa namna ya kuwauliza, araaitum law wada'aha fi haramin, kwani mnaonaje nyinyi laitani mtu kama angeyaweka matamanio yake hayo pahala palipokuwa haramu, si mkewe, mwanamke tu, hawara tu. Unaonaje kama matamanio yale angeyaweka pahala ambapo ni haramu kwake kuyaweka? Akana alaihi wizru, si ingekuwa juu yake kuna mzigo wa dhambi kazipata? Mtajibu nini hapo masahaba nyinyi? Akana alaihi wizrun, inakuwa waziwazi hapo kuna mzigo wa madhambi ataupata yeye, ataubeba. Wale masahaba wakatikia naam, bila shaka mtu kwenda kuzini anapata mzigo wa madhambi kweli. Basi Mtume akasema fakadhalika idha wada'aha fil halali, basi hivyo hivyo atakapoyaweka matamanio yake Muislamu pahala pa halali, ajielewe pale anafanya mojawapo katika namna ya ibada, anamwabudu Mwenyezi Mungu pale na atarajie kwamba anapata thawabu pale. Kwa hivyo hata mtu katika kuyaweka matamanio yake pia vile vile amewekewa thawabu. Akishindwa mtu mpaka hivyo, akishindwa mtu kupata thawabu hata katika kuweka matamanio yake, imekuwa matamanio yake anaweka pahala sipo, anajiangamiza, asije akategemea kwamba watasimama watu fulani fulani kule kumtakia shufaa mbele ya Mwenyezi Mungu, haipati tena. Kashindwa, kakosa kabisa amali za kheri, mpaka matamanio yake yamepita yakitupwa tupwa ovyo ovyo, hakuwa na ndoa rasmi. Basi walijibu Mtume, fakadhalika idha wada'aha fil halali, hivyo hivyo kama atayaweka matamanio hayo katika halali, kana lahu ajrun, amekuwa yeye ana malipo. Rawahu Muslim, hadithi hii ameisimulia Imam Muslim, na katika maneno magumu kwa lugha ya Kiarabu ambayo yametumika katika hadithi hii, neno moja ad-duthur. Waliposema masahaba dhahaba ahlu duthuri, basi ahlu duthuri, neno duthuri linasomwa bisai almuthallatha, kwa harufu ya fe ambayo kawaida yake inakuwa na nukta tatu juu yake. Maana yake al-amwalu ni mali, ad-duthur al-amwal, wahiduha dathrun, inapokuwa moja inakuwa ni dathrun na nyingi ad-duthur. Kwa hivyo dhahaba ahlu duthuri, wamekwenda mno watu wenye mali, yani matajiri. Afada alhadith, hadithi hii imefidisha hivi. Jambo la kwanza, bilidafati ila ma sabaqa fi mithlihi, hii ni kama nyongeza tu Katika yale maneno yaliyokwisha kutangulia katika mfano wa hadithi hii kuonyesha wingi wa mali za kheri. Faida ya pili ni kwamba tanafusul muslimina, yanatakiwa yapatikane mashindano ya Waislamu ala fi'li alkhairati, juu ya kufanya mambo ya kheri. Masahaba hapa wametuonyesha kwamba hawakuwa wakikubali kupitwa ovyo katika mambo ya kheri, na Muislamu anatakiwa awe anaona wivu, awe anafanya husda ambayo ni husda ya kumpatia radhi kwa Mola wake, si husda ya kumtaka mmoja aondokewe na neema, bali husda ya kuhusudu kwamba fulani anapata thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu, na mimi nijitahidi nifike pale au nimpite yeye, kwa sababu Mtume anasema la hasada illa fi ithnataini, hakuna pahala ambapo Muislamu karuhusiwa kufanya husda au anaona choyo ila katika mambo mawili. Jambo la kwanza, rajulun atahu Allahu alqur'ana, kama kuna mtu Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani ndani ya moyo wake, anaisoma kwa ahkami, anaielewa maana yake, na kifua Mwenyezi Mungu akamjalia chepesi kinaweza kulimbika vizuri Qur'ani, asahau mara moja. Fahuwa yakumu bihi ana al-laili wa atrafa an-nahari, Qur'ani ile anaisimamia kuifanyia ibada usiku na mchana. Ama huyu mtu anataka Waislamu wengine wamuonee kijicho, choyo, husda. Husda yenyewe si ya kutaka aondokewe na neema ile, bali na wao waone kwamba katupita sana huyu, na kwa hivyo tuchuane naye. Kwa nini aende akawapata makdari haya peke yake? Na imekuwa ni pahala kwa kuonewa mtu husda hapo, kwa sababu yaumul qiyama mtu ataambiwa tunataka basi, kama unalalamika unajiona umeonewa, hukulipwa sawa sawa, basi wewe kama ulikuwa Muislamu mzuri, ikra warattil kama kunta turattil fi dunya. Leo nakupa nafasi nyingine, soma na uweke tartili katika Qur'ani yako, tena soma kama ulivyokuwa unasoma tartili duniani. Fa inna manzilataka bi akhiri ayatin taqra'aha, inategemea cheo chako leo kitamalizikia aya ya mwisho unaosoma, hapo ndipo itakuwa full stop. Kama unaweza kuutema msahafu mzima uteme sasa hivi hapa, na sisi tutakulipa daraja aya kwa aya, utakwenda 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 mpaka ufike pahala pa mwisho ulipohifadhi, hapo ndo mwisho wako. Basi kuna watu hapo watatema Qur'ani nzima, na kuna watu watatema juzuu 15, kuna watu watatema juzuu 10, na kuna watu watatema juzuu 5, na kuna watu watatema sura 1, 2, 3, wengine inna atainaka kul wallahu al-asri, basi kesha mtu ndio alipofika hapo hapo, utafanyaje? Hakuna umasikini mkubwa sana yaumul qiyama kuliko mtu kwamba anakwenda mbele ya Mola wake hana kitu kikubwa katika moyo wake cha Qur'ani, na anakuwa maskini sana. Na katika utajiri mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni namna gani mtu ameshughulika na kuibeba Qur'ani, hamalatul Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema ahlul Qur'ani ahlullahi wa khassatihi, watu wanaoshughulika kubeba Qur'ani kwa kuihifadhi, kuelewa maana yake, kuisomesha, kuifuata, hawa ni watu wa Mungu na ni katika watu waliojihusishia mwenyewe special watu wake. Wa pili ambaye kisheria umuonee kijicho, umuonee husda, si husda kummalizia mali yake au afe au kumtia jela, la, umuone kwamba kapata thawabu nyingi, na wewe basi umwige ushindane naye. Wa rajulun ataahu Allahu malan, na mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fasallatahu ala halakatihi fi sabilillahi, Mwenyezi Mungu akamsalitisha kuiangamiza mali ile katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Mambo ya Mwenyezi Mungu amekuwa yanamkera, yanamkereketa, anakujia mtu anakuuliza wazi wazi hivi, ukipata jambo la fi sabilillahi basi nipe habari mimi, pahala penye dhiki yote basi pamekwama niambie mimi. Anatamani tokee jambo hivi fi sabilillahi ashiriki. Na si rahisi mawili haya, ndio maana Mtume akaweka ya kuonewa kijicho. Si rahisi mtu kufaulu. Mtu akipewa mali si rahisi kabisa kuitumia katika njia za Mwenyezi Mungu. Mali ni ufunguo wa shari, mali na kibri, mali na majivuno, mali na kujilata na kujionyesha. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu huwa jeuri pale anapojiona na kipato. Sasa kama atavuka mtu asiwe jeuri, mali yake iwe kwa sana anaipeleka fi sabilillahi, huyo si mtu wa kuchezea, si mtu wa kawaida, anakuwa ni mtu wa namna nyingine kabisa.
Imekuwa ni mtu kuonewa kijicho kwa sababu si kawaida ya binadamu kupita njia hiyo. Na kule kwenye Qur'ani vile vile si jambo jepesi kabisa kwa moyo wa binadamu kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu moyo ndiyo moyo, na maneno ya Mwenyezi Mungu hayatakikani kabisa kukaa katika moyo ulio mchafu, moyo ambao una kila aina ya balaa la kidunia. Qur'ani haiendi hapo. Atasambaratika mtu, atafanya haikubali. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, Mwenyezi Mungu hakuweka kwa mtu kuwa na nyoyo mbili katika kifua chake, moyo ni mmoja tu, achague njia gani atakuifanya, sio huku anataka huku anataka, haiwezekani kabisa. Basi kwa hivyo imekuwa ni jambo zito mno na Qur'ani hilo, si wengi wanaoliweza. Amekuwa huyu naye vile vile ni wa kuonewa husuda, kwa sababu ana jambo zito alifanyalo. Sheti afanye Qur'ani na yeye kanda na pete kila wakati, kila wakati, hana mambo ya maskhara kabisa, hapotezi wakati wake mtu ovyo duniani. Hapo ndipo atapoweza kuhifadhi Qur'ani, la kama si hivyo itamponyoka yote. Wa innahu la ashaddu tafallutan min al-ibli, Mtume anasema Qur'ani ni yenye kuponyoka zaidi kuliko mnyama ambaye umemfunga pahala kwenye zizi hivi, ikawa umemfunga zaya zaya, pengine mti wenyewe mdogo anang'oa na kwenda zake, au kama ni tanzi tumeweka fundo kitanzi tu anatoa kwenda zake, sisi tupige fundo barabara. Basi hii Qur'ani namna inavyomponyoka mtu moyoni kuliko mnyama alivyokata kamba, utastaajabu kabisa namna gani imeruka Qur'ani kifuani mwako kuliko ndege anavyoruka. Umenyang'anywa yote. Kama hakuna revision, hakuna mtalaa, utanyang'anywa yote yote kabisa, mtupu unabakia. Hata kwa kutizama unadodosa vile vile baada ya wakati. Sura ambazo ukizijua ndani ya moyo wako, sasa inafika wakati msahafu umefungua, basi unagonga, hata aya moja haipatikani. Yamekuwa hayo ni mambo ya kuonewa mtu husuda kwa hakika. Na hisihim, hadithi imehimiza vile vile kufanya pupa yao Waislamu ala nili adhimi al-ajri, kwamba wajitahidi kuwa na pupa ya kupata ujira mkubwa, wasitosheke kwamba kaswali mtu kamaliza ndo basi, hana kablia hana baadia, akishafunga Ramadhani mtu basi hana Shawali, hana Jumatatu, hana Alhamisi, hana Arafa wala hana Ashura, hana ayami albedhi wala hana ayami yani. Imekuwa yeye na wajibu na wajibu na yeye, asifike hapo Muislamu ikawa ndo mwisho wake, na baada ya zaka ikawa tena hana lolote jingine la kheri, awe anafanya mengine zaidi. Waman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, na mwenye kufanya zaidi ya mambo baada ya wajibu, hiyo ni kheri yake mwenyewe. Awe na pupa Muislamu juu ya kutafuta ujira mkubwa zaidi. Mwenyezi Mungu anapenda makubwa zaidi apate Muislamu, hapendi mambo madogo madogo. Anapenda mmoja wetu atakapofanya amali yake, an yutkinahu, aifanye kwa mwisho wa juhudi yake, ili Mwenyezi Mungu akamlipe malipo makubwa, asifanye kuondoa njiani tu hivi. Na hayo yako wazi hata kwa sisi binadamu duniani vile vile. Hakuna anayependa kuondolewa njiani jambo lake bwana, hakuna anayependa kuondolewa njiani jambo lake, si kwa mshoni unampelekea nguo, wala si kwa fundi muwasho unaompa kujenga nyumba yako. Kama atakuondolea njiani utakasika bwana, mtagombana bwana. Na kwa fundi pengine utamwambia chukua wewe kitambaa chote na pesa nitakupa chote, umeshona hivi, mtavaa vipi? Hii wanavaa mabradhameni, mimi bradhameni vile vile. Hii slim fit ya nini? Slim fit mimi mtu mzima. Anakushonea kwa mfano kwa kubania bania shati mbavuni hivi na hivi, unaambia namna gani bwana? Mimi sikukwambia nataka slim fit mimi kama hivi. Unanibania mbavuni mimi na mcha kibogo mimi. Kwa hivyo naambia chukua wewe kitambaa, hana pesa chukua wewe. Ukubali kuondolewa njiani, unataka kitu akupe rasmi. Na yule fundi muwashi akufanyie rasmi. Umemweka mfanyakazi nyumbani mfagie akufanyie rasmi. Anakufalia unataka rasmi akufulie rasmi nguo zako. Na Mwenyezi Mungu vile vile, inna Allah jamilun yuhibbul jamala. Mwenyezi Mungu ni mzuri sana na anapenda mazuri sana. Muislamu atakiwa awe na pupa ya kutafuta ujira mkubwa zaidi. Wal fadli inda Allah azza wa jalla, na atafute fadhila mbele za Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Waasifuhum ala taksiri fi dhalika, na tumeonyeshwa kwenye hadithi hii namna gani yawe masikitiko yao Waislamu pale wanapoona kwamba wamepunjika, hawapati kitu fulani hivi. Masahaba wanamwambia Mtume, utadhania kwamba wana kesi ya kuuana.
Mguu mosi mguu pili, tumekuja kwako ya Rasulullah, tuna masikitiko yetu. Mtume anashtuka, shangaa, nini nyie? Kumezidi nini kwa bwana sahaba ahludukuri bwana? Tunaona kwamba hawa wenye